Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunaendelea na vipindi vyetu na darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo billahi tawfiq, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nawaletea dua. Lakini darasa leo nasema kwamba jogoo anapowika, jogoo anapowika, Muislam soma dua hii. Kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba jogoo anapowika basi muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fadhila zake, kwa sababu mara nyingi jogoo anapowika basi anakuwa amemwona malaika. Kwa maelezo ya Mtume kwamba jogoo anapowika mara nyingi anakuwa amemwona malaika. Kwa hiyo muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fadhila zake. Sasa leo nataka nikuletee dua, na hapa tuelewane, sina maana kwamba Mtume kaelekeza kwamba jogoo akiwika basi soma dua fulani. Hapana, isipokuwa wewe mwenyewe sasa umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale unayohitaji. Sasa mimi hapa leo kwa bahati nzuri nataka nikuletee vitu viwili. Nitakuletea dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu masala mazima ya riziki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe kutokana na madeni. Maana mtu kama ana deni basi Mwenyezi Mungu aweze kumuondoshea na kumuondoa katika hali ya madeni, kumuondoa katika hali ya dhiki, kumuondoa katika hali ya husni. Hizi ndio dua ambazo kwamba leo nataka nikuletee. Kwa hiyo ya kwanza ni hiyo, lakini ya pili ni dua ya kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maadui zako wanaokufanyia uadui, wanaokufanyia hasadi. Allah Subhanahu wa Ta'ala unawakabidhi kwake. Kwa hiyo nisikize kwa makini ili uweze kuchukua darasa hili pindi tu jogoo anapowika. Kwa maana muda wowote anapowika basi soma dua hizi. Kwa zihifadhi, zichukue na nenda kazifanyie kazi biidhnillahi ta'ala. Lakini kabla sijaletea dua hizi, niwaombe ndugu zangu wale ambao wanataka kujiunga katika grupu letu la WhatsApp la tafsiri za ndoto, basi tuma namba yako katika namba hii ya 0793 052 052, 0793 052 052. Hiyo namba yako itume kwa njia ya WhatsApp. Sema mimi naomba niungwe kwenye grupu la ndoto, basi utaungwa kwenye grupu hilo. Ukiituma namba yako hiyo kwenye message ya kawaida, ukiona hujaungwa usilalamike, kule message ni nyingi na zingine zinakuwa hatuzioni. Nafikiri hapo umenielewa Sheikh. Twende sasa nikuelekeze dua ya kusoma pindi jogoo anapowika. Na hapa narudia tena, haina maana kwamba Mtume kaelekezwa kwamba jogoo akiwika basi soma dua fulani. Hapana, kasema tu muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake. Sasa mimi ninakuletea dua kwamba akiwika jogoo basi soma dua hii. Nakuletea hii kwa sababu najua sisi tuliokuwa wengi tuna dhiki za maisha, tuna tabu mbalimbali, tuna mambo mengi yanatubana katika maisha yetu, riziki imekuwa ngumu, pesa imekuwa ngumu. Muombe Mwenyezi Mungu. Jogoo akiwika anakuwa amemuona malaika, omba dua yako hapo. Lakini la pili, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hasadi, atuepushe na maadui. Kuna watu wabaya katika dunia hii na hawa ndio wametuzunguka leo katika jamii yetu. Unamuomba Mwenyezi Mungu kutokana na maadui. Twende sasa dua ya kwanza kabisa hii ambayo kumuomba Mwenyezi Mungu riziki, kumuomba Mwenyezi Mungu maisha mazuri, na kumuomba Mwenyezi Mungu atuondolee huzuni, shida, misukosuko na hata kutulipia madeni yetu yale ambayo kwamba tulikuwa nayo. Utasoma hivi ya kwanza. Utasema Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amma siwaka. Hiyo ndio ya mwanzo. Hii ni ya mwanzo na nitairudia tena kwa taratibu ili mradi kwamba uweze kuishika na uweze kwenda kuifanya kazi. Na wako baadhi ya watu wengine mara nyingi wanatoa maombi kwamba tuziandike hapo chini. Tutaziandika inshallah. Naisoma tena, inasoma hivi: Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amma siwaka. Alafu utasoma Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wal ajzi wal kasali wal bukhli wal jubni wa dhal'i daini wa ghalabati ar-rijali. Narudia tena, Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amma siwaka. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wal ajzi wal kasali wal bukhri wal jubni wa dal'i daini wa ghalabati rijal. Hiyo ni ya mwanzo kabisa nimekuletea, na utakwenda kufanya kwa ajili ya swala zima la riziki, kwa swala zima la riziki na mambo mengine inshallah. Sasa hii ya pili ni kwa ajili ya maadui. Sasa wale ambao wanakufanyia hasadi, wadui, chuki, bughdha, yote hizi unasoma pindi jogoo anapowika. Utasoma Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim Allahumma anta udli wa anta nasri baka ujulu wa bika usulu wa bika uqatil hasbunallahu wa ni'mal wakil. Narudia tena, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim Allahumma anta adli wa anta nasri baka ujulu wa bika usulu wa bika uqatil hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma munzila alkitaba sari'a alhisaba ahzim alahzab Allahumma ahzimhum wazalzilhum wazalzilhum. Narudia tena, Allahumma munzilu alkitaba sari'a alhisabi ahzim alahzab Allahumma ahzimhum wazalzilhum. Utaisoma dua hiyo inshallah pindi jogoo anapokuwa anawika. Tumeanza ile ya kwanza kwa ajili ya riziki, Mwenyezi Mungu akuondoshe na madeni, akuondoshe na huzuni, na pili kwa ajili ya maadui, kwa sababu ndio vitu viwili vikubwa vinatusumbua: uadui, hasadi, chuki, fitna, lakini sio lazima vile vile la riziki. Kwa hiyo ukisikia jogoo kawika, basi soma dua hizi inshallah biidhnillahi taala. Nakuletea na kufundisha ili uepukane na ushirikina. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.